Nchini Tanzania, msomi na mtaalamu wa kilimo Anwar Msaji anatumia utaalamu wake kuotesha miche asilia ya migomba na mananasi katika maabara. Teknolojia hii inawezesha miche kuoteshwa ndani ya chupa na kukuzwa baada ya muda fulani ili iweze kumea katika mazingira yaliyodhibitiwa. Miche inapofikia kiwango cha kustahimili mazingira ya kawaida hutolewa kwenye maabara na kupelekwa katika shamba. Amar Msaji anaeleza.
Hii stage ni stage ya mwisho, tunasema ni hardening au acclimatization. Ile jina yenyewe ina explain process yake. Acclimatization maana yake sasa mimea imekaa kwenye maabara kwenye muda mrefu. Ikija hapo sasa mimea inaanza kuzoea mazingira za nje. Ikizoea mazingira za nje, yani mimea imesha sasa kubali, imeshapata ile strength ya kuendeleza kwenye shamba.
Kando na kuwa mkulima hatahitajika kutumia mbolea kukuza miche na pia miche kukingwa dhidi ya wadudu waharibifu. Je, faida zaidi za mbinu hii ya kuotesha miche ndani ya maabara ni zipi?
Ile vitu vyote wa kutayarisha mimea yenyewe ni kazi yetu na tunafanya sisi, ili tunarahisisha kazi kwa ajili ya wakulima wanunue tu hizi ndizi au nanasi zetu na waingize kwenye shamba na waendeleze kazi zao wanavyofanya za kawaida, na itatoa mazao ni zaidi kuliko cha kawaida.
Kituo chake kwa jina Kilimo Ogano kiko Dar es Salaam, Tanzania. Wanauza miche ndani na nje ya Tanzania. Wanaweza kuotesha hadi miche milioni 1 katika miezi 3 kulingana na oda wanazopata.
Mimea zetu zimefahamika duniani. Ukimwambia mtu akitokea for example Costa Rica au Latin America au hata South Africa au hata ukienda Asia, ukimwambia mtu wa Thailand kwamba unaotesha ndizi aina William au Grand Nain, atajua aina gani unachootesha, faida zake ni nini. Hauna haja kama wewe ni mkulima, hauna haja kujieleza zaidi.
Japo changamoto ni tele, ikiwemo wakulima wadogo kutoweza kununua miche kwa kuwa wengi hawajaitikia kilimo cha kisasa. Amar ambaye amewaajiri vijana kadhaa anaamini juhudi zake zinachangia kuleta kile anachokiita mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo nchini Tanzania.